Kwanza mimi niwaambie mashabiki wa Yanga Afrika, tusiwadharau Gaborone. Leo Tanzania ukisema leo Tanzania ni sikukuu ya wakulima. Kwa hiyo wakulima wote leo ndio wanashangilia.
Ah, Nasoro.
Sasa unakataa?
Wewe hujui kuna Simba Day.
Leo ni siku ya nane nane, sikukuu ya wakulima. Wakulima wote leo ndio wanashangilia. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote leo anashangilia, ana shughuli, basi ujue mkulima. Hakuna kafu, hakuna FIFA sehemu leo ambayo Yanga imefungiwa. Ni watu tu wametengeneza habari yao kusudi wape pressure mashabiki wa Yanga Afrika kwa usajili. Ujue usajili aliofanya Yanga Afrika, hakuna timu asiyoogopa Yanga Afrika sasa hivi. Na ndio maana watu wanazusha, mara sijui Yanga kafungiwa, sijui Yanga haijafungiwa. Kama wanaogopa waambie mchezaji gani wanamtaka siku yao. Si she wangu, nimekuambia kuna viongozi wa uni na viongozi wa mpira. Ukienda Simba unaenda kukutana na viongozi wa uni. Walienda kumtambulisha mchezaji sio wao. Wenye mali wamechukua mchezaji wao, wanashindwa kuwaambia mashabiki wao kwa Selemani Mwalimu hata kuwepo kwenye mchezo. Na leo Selemani Mwalimu akitambulishwa njoo ni cha viboko.
Nipo na Nasoro Yanga hapa stesheni ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, ni siku maalum kabisa hapa Tanzania kushuhudia tukio kubwa la Simba Day, tukio ambalo limesheheni vitu vingi kwa siku ya leo. Lakini mimi nipo na Nasoro Yanga hapa kuzungumza na maandalizi yake yako vipi. Je, ataenda kutazama Simba Day ama yeye atasubiri kesho kutwa siku ya kesho, siku ya mwananchi tarehe 9 ya mwezi wa 8. Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Vizuri kabisa.
Mimi nipo vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo. Tajiri yangu Bidadi Mbeya Chunya amezipenda jezi za Yanga Afrika. Nadhani leo ataagiza mzigo wa 80,000. Yaani jezi pisi 80 Bidadi Mbeya Chunya. Huyo tajiri bwana wewe. Matajiri wengi wanakaa Chunya kwenye dhahabu.
Hizo anavaa mwenyewe ama inakuwaje?
Anataka kutoa zawadi tu kwa vijana. Ni kesho siku ya mwananchi. Watu wanataka kupewa zawadi, watu wavae. Kuna siku moja niliwahi kukuambia Bidadi Mbeya Chunya, kama Simba watakubali kumtoa Kanjibai, basi ile timu awekeze Bidadi Mbeya Chunya, Simba wanakuwa matajiri kuliko sasa hivi.
Nasoro, leo siku adhimu sana kwa wanamichezo hapa Tanzania. Ni siku ya Simba Day, yani kilele cha Simba Day, tamasha lenyewe lafanyika pale uwanja wa Uhuru. Wewe mwanamichezo bwana, utakuwepo?
Leo Tanzania ukisema leo Tanzania ni sikukuu ya wakulima. Kwa hiyo wakulima wote leo ndio wanashangilia.
Ah, Nasoro.
Sasa unakataa?
Wewe hujui kuna Simba Day.
Leo ni siku ya nane nane, sikukuu ya wakulima. Wakulima wote leo ndio wanashangilia. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote leo anashangilia, ana shughuli, basi ujue mkulima. Sio tunawavunjia heshima. Leo ni sikukuu ya wakulima. Kuna sikukuu sawa ya Sabasaba, kuna sikukuu ya wafanyakazi, kuna sikukuu ya wakulima. Leo ni sikukuu ya wakulima.
Kwa hiyo Simba Day wewe taarifa una?
Nimesikia wana kijitamasha chao. Nimesikia wana kijitamasha chao.
Wenyewe wanasema waanzilishi wa matamasha makubwa ya kimichezo.
Matamasha makubwa kama watawapita Yanga Afrika. Kama hawawezi kuwapita Yanga Afrika, haiwezi kuwa tamasha kubwa. She wangu nenda leo, bahati nzuri nyinyi waandishi mna uwezo leo kuingia na kesho mkaingia. Nendeni leo mkatathmini. Nendeni leo mkafanye mkatathmini. Alafu njooni kesho mtathmini, mtapata jibu.
Sawa Nasoro, lakini hizi taarifa za Young Africans
Kitu kinachonisikitisha kwanza, she wangu, mpaka sasa hivi tunavyoongea tiketi bado zipo. Kwa hiyo tunaniambia sio wao ndo waanzilishi wafanya matamasha makubwa. Mpaka sasa hizi hakuna tiketi nilosikia imekwisha popote pale. Si VIP A, si VIP B, hata mzunguko. Mpaka sasa hivi tiketi bado zipo. Je, upande wa pili wa Young Africa umesikia tiketi zipo?
sold out.
Uwanja umejaa. Kwa hiyo kuna utofauti, ndio maana nakwambia kaangalie leo, kaangalie kesho. Si tunazungumzia leo, bado siku moja tamasha ya Yanga, uwanja full house tayari. Si ushaelewa, uwanja full house. Mimi namuomba Ghalibu Said GSM aweke TV nje ya uwanja wa Uhuru, kwa sababu mpaka sasa hivi watu washajaza uwanja full house. Kwa hiyo bado mashabiki wa Yanga watajitokeza kwa wingi. Aweke TV nje Watu wakakaa nje wanaangalia, watu ndani wanaangalia. Watu wanataka kwenda kuiona namba 6.
Sawa, watu wanataka kwenda kuiona namba 6. Hizi taarifa za kufungiwa Nasoro zimekaa vipi?
She wangu.
Taarifa zinasikika kwamba Young Africans amefungiwa.
Kwanza mimi niondoe mashaka na niondoe wasiwasi mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika. Yanga haijafungiwa. Yanga haijafungiwa. Na ndio maana Yanga inaendelea kusajili na wachezaji wake kwenye mfumo tayari wameingia. Kwa hiyo Yanga haina shaka. Yanga inasajili. Ila kuna pressure za timu. Yanga haijafungiwa. Ila kuna pressure za timu ambayo wanaiogopa Yanga Afrika. Sasa tunawaambia tu wachague mchezaji gani asiwepo.
Sijakuelewa Nasoro.
Ya, kwa sababu hii ni pressure. Hakuna kafu, hakuna FIFA sehemu ile ambayo Yanga imefungiwa. Ni watu tu wametengeneza habari yao kusudi wape pressure mashabiki wa Yanga Afrika kwa usajili. Unajua usajili aliofanya Yanga Afrika, hakuna timu asiyoogopa Yanga Afrika sasa hivi. Na ndio maana watu wanazusha, mara sijui Yanga kafungiwa, sijui Yanga haijafungiwa. Kama wanaogopa waambie mchezaji gani wanamtaka siku yao, sisi tukikutana na wao asicheze. Na nawaambia mashabiki wa Yanga, kesho siku ya Jumapili Yanga wanaenda kumtambulisha mchezaji. Si hatujafungiwa she wangu. Watu wana pressure, matumbo yanauma. Si she watu wana pressure wano. She wangu, mchezaji wetu sisi tunaenda kumtambulisha kwao, wanaye na mazoezi wanafanya naye.
Anatokea wapi huyo Nasoro?
Si, wewe subiri kesho, ila mchezaji wanaye na mazoezi wanafanya naye. Ujue GSM, kuna siku moja tuliwahi kuzungumza mimi na wewe. Nilikwambia GSM kwenye upande wa mpira nchi akikasirika hakuna mzuiaji. Sio GSM akikasirika hakuna mzuiaji. GSM amekasirika.
Lakini Nasoro uliniambia bado namba ya Gilimgisha ipo. Siku zinayoyoma lakini bado sijaona.
Namba Gilimugisha basi hakuna.
Vipi kuhusu kadi? Ulitoa ahadi?
Kadi tayari ishavunjwa.
Watazamaji wanajua.
Sasa hivi sio mwanachama mimi wa Yanga Afrika.
Wewe sio mwanachama tena?
Kadi imevunjwa.
Watu wanataka kushuhudia ahadi yako.
Kadi ishavunjwa, kachukua Mtita kaondoka naye.
Tita ishafanya.
Mtita kashafanya. Babu Ali kashavunja kaondoka naye kadi. Si ushaelewa? Ila she wangu, tamasha la leo mpaka saa hizi tiketi bado zipo. Wenyewe wanakuambia ndio wataalamu wa kufanya matamasha makubwa. Mpaka saa hizi tiketi Yanga Afrika sold out, sijui sold out, mnasemaje Kiingereza?
Bado zipo.
Uwanja ukijaa Kiingereza mnasemaje?
Nini?
Uwanja ukijaa Kiingereza mnasemaje?
Full house.
Full house. Tayari Yanga Afrika. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga Afrika waliokuwa na tiketi wote, kesho tunahitaji jezi mpya tu uwanjani. Kesho ni siku ya kuvaa jezi mpya. Umeupiga, umekula jezi yako mpya, umekula kijinzi chako, umechukua kilaba chako chini, kijunga chako, unaenda kwenda kuangalia burudani she wangu. Kuna tamasha la leo, anatamani Shalulile angekuwa kwao wafurahi.
Lakini wana surprise leo, wameweka wazi kwamba tuna surprise ya mchezaji.
Ya nani?
Pengine ni ile namba 6 ambayo
Bwana, sikize nikusimulie bwana, hawa hawana surprise yoyote.
sije kuwa namba 6 leo iposti Mo Dewji.
Hawa waongo bwana. Mo Dewji kaposti ndani ya dakika 5 kafuta.
Tajiri yule.
Muoga tajiri. Tajiri muoga. Yaani tajiri unaposti kitu dakika 5 unafuta, tajiri muoga. She wangu, hawana chochote. Ukitaka kujua hawana chochote, wamemtambulisha mchezaji hapa Selemani Mwalimu. Leo hii anaonekana anafanya mazoezi Wydad Casablanca. Wao hawajatoa majibu, wamechemka au vipi? Au hujui kama Selemani Mwalimu anafanya mazoezi na Wydad Casablanca?
Anaonekana kule.
Wao huko wamemtambulisha hajamtambulisha?
Alitambulishwa.
Mbona hawajapiga thank you hapa tulikosea?
Bado wana mazungumzo
Wana mazungumzo gani?
na uongozi wa Wydad.
She wangu, nimekuambia kuna viongozi wa uni na viongozi wa mpira. Ukienda Simba unaenda kukutana na viongozi wa uni. Walienda kumtambulisha mchezaji sio wao. Wenye mali wamechukua mchezaji wao, wanashindwa kuwaambia mashabiki wao kwa Selemani Mwalimu hata kuwepo kwenye mchezo. Na leo Selemani Mwalimu akitambulishwa njoo ni cha viboko.
Waamini hilo?
Selemani Mwalimu akitambulishwa leo njoo nipige viboko 50 hadharani.
Nasoro, Mpira una maajabu yake.
Wewe huwezi mke wa mtu ukasema mkeo. Hali mke wa mtu ukasema mimi mke wangu. Hauwezekani. Mwenye mke akitaka mkewe atamchukua. Selemani Mwalimu alikuwa mke wa mtu, mwenyewe akachukua mkewe. Wewe bado unatumbua macho tu. Yaani Simba wanapiga chabo kwa Selemani Mwalimu.
Lakini kijaribika kitu, si yupo pale nani?
Nani?
Ibrahim Dumbia.
Dumbia. Kwa hiyo ona ikiwa Dumbia na Mwalimu unachagua nani?
Mimi hapa. Mimi naondoka na Dumbia.
Unaondoka na Dumbia.
Bado nataka nione vitu vitu. Kuna vitu vitu nataka nivione.
Mwaka huu kuna shida na mwaka huu kuna vichekesho. Wewe subiri tutakuja kuona mwaka huu kuna vichekesho. Hatuongei sana na habari za ndani kabisa, nasikia za ndani kakatwa.
Ah, Nasoro bwana, umeanza mambo yako.
Nakwambia
Nani kakatwa?
yo. Peter Osimhen.
Peter Osimhen.
Na habari.
Sio kweli.
Tusubiri tuone kama atatambulishwa leo.
Yaani akatwe hata hajacheza mechi za ushindani.
Nina wasiwasi. Nimekuambia nina wasiwasi. Tusubiri tukae kwenye TV kama tutamuona. Lakini nina wasiwasi amekatwa. Kwa habari za jana usiku mpaka asubuhi. Nina wasiwasi amekatwa.
Lakini Nasoro, kwa wale ambao tumeshawaona kwa upande wa Simba, hayupo ambayo kidogo anakutisha unasema ha, huyu pengine dabi itakuwa ngumu sana tarehe 12.
Kwa quality ya Yanga Africa, kwa usajili waliofanya Yanga Africa, kwa uongozi wa Yanga Africa, mimi hakuna Simba mchezaji namuogopa. Hamna. Hakuna.
Hata wakina Libasse wale waliokuwepo wakawasha moto.
Sasa unasema Libasse kawasha moto wapi? Ndani ya dakika 9 Simba anaongoza goli 2. Dakika 90 Yanga kachomoa zote. Sasa tunamuogopaje huyu nyoka kibisa? Kama Simba basi ujue Simba la kibisa unatia mdomo na unatia mkono mdomoni na kung'ati. Wewe unaambia mimi niogope Simba? Simba wapo uwanja wao, mpira wao, mashabiki wao, Meja Isamuhyo dakika 9 anaongoza goli 2. Ndani ya dakika 90 Yanga kachomoa mbili zote. Tunamuogopaje mtu kama huyu?
Nasoro, nafasi ambayo inaonekana ina uhitaji mkubwa na wadau wengi wa Young Africans wanaitaja na kuisema ni namba 10. Na namba 10 ambaye anatajwa sana ni Stefan Kiazizi, lakini anatajwa pia Faisal Salum. Pengine akajiunga na Young Africans kwenye utambulisho wa kesho kwenye siku ya Mwananchi. Kwa upande wako nani unamuona kati yao hapo? Pengine yeye ndo akawa akaivaa ile jezi namba 6 akiwa kama namba 10 wa Young Africans.
Mimi sikatai, Faisal ni mchezaji mmoja mzuri sana. Hakuna timu yoyote Tanzania isiyomtaji Faisal. Sawa, Feitoto hakuna timu isiyomtaka. Ila mimi nina mashaka kidogo Azam kuturuhusu sisi mchezaji tumchukue Fei. Hapo ndo nina mashaka.
Yaani Azam kuwaruhusu mumchukue.
Yaani Azam inakuwaga ngumu sana kutoka mchezaji mwenye mkataba kwenda Yanga kuliko kwenda Simba. Simba kama anataka mchezaji Azam hata bure wanapewa. Sio Yanga Afrika. Kwa hiyo na Fei ana mkataba mwaka mmoja. Mi bado siamini mpaka leo kama anaweza kucheza Yanga.
Kwa hiyo itakuwa surprise kubwa kama atakuwa ni Faisal. Kwa upande wako.
Mimi kwangu itakuwa surprise kubwa sana na sitoamini macho yangu. Kwa sababu sijawahi kuona mchezaji anatoka Azam kwenda Yanga ana mkataba au bila utata. Wachezaji wengi wakitoka Azam kuja Yanga Afrika inakuwaga na utata mkubwa sana. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kama Faisal anakuja Yanga.
Kina Mudathiri walikuja.
Mudathiri amekuja Yanga, sawa, alikuwa tayari kashagombana na Azam. Na Azam walimwambia nenda Unguja tutakupigia simu. Hawakumpigia tena simu. Mudathiri alikaa miezi 6 bila kucheza. Na ndio maana unaona Mudathiri kila akifunga anatoa simu anapiga, maana anawapigia Azam bado hamjanipigia simu mpaka leo. Si ushaelewa? Uliona kwa Abubakar Salum Shwaboi anakuja Yanga Afrika, ilikuwa mzozo, vuta ni kuvute, nguo kuchanika. Sawa, uliona kwa mwisho hapa Prince Dube anakuja Yanga Afrika, ilikuwa purukushani si ndogo, purukushani kubwa. Si ushaelewa? Mpaka Dube kucheza wapi? Kucheza Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho. Mimi Yanga Afrika, lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Faisal anaweza kuja kucheza Yanga Afrika.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho.
Nassoro, tayari imeshatangazwa mara baada ya draw kufanyika ya michuano ya CAF Champions League na kuonyesha Young Africans first leg anaanza na nani. Gaborone United yuko mbele yako, ni mchezo wa hatua ya awali, hatua ya kwanza. Kwa upande wako Gaborone ni mpinzani ambaye pengine Young Africans inabidi mkaze mkanda.
Kwanza mimi niwaambie mashabiki wa Yanga Afrika, tusiwadharau Gaborone. Sisi tulishawahi kutolewa na timu inatoka Botswana ile. Sisi tulishawahi kutolewa na timu ya Botswana, tulidharau. Ikaja ikatuondoa. Simba alishawahi kutolewa na timu ya Botswana. Si ushaelewa? Kule Simba alishinda 2, akajua mechi imefanyaje? Mechi imeisha, akaja hapa akapigwa chuma 3. Si unakumbuka akaja hapa alipigwa chuma 3-1. Akaondoka. Kwa hiyo hizi timu za Botswana sio za kuzidharau.
Ni Jwaneng Galaxy.
Kwa hiyo kwenda kupambana, kwenda kutafuta ushindi nyumbani na ugenini. Sio mechi za kubeza, sio mechi ya kutania. Hii ni klabu bingwa. Na sisi mwaka huu klabu bingwa, uongozi kama uongozi wamesema target yetu ni robo finali.
Robo finali.
Lakini ukiangalia usajili waliofanya Yanga Afrika, hauwezi kuona kama kuwa wanaitafuta robo finali. Kwa wanataka kwenda kuitafuta
Finali.
finali. Na pili, mimi nasema Gaborone tusiwadharau, kwa sababu Gaborone hawapo mbali na South Africa. Si ushaelewa? Wanaujua sana mpira wa South Africa. Na sisi mwalimu wetu, benchi letu la ufundi limetoka wapi? South Africa.
South Africa.
Kwa hiyo hapa ni kwenda kutulia, kwenda kuchangisha karata jinsi gani ya kwenda kushinda. Tuache dharau na timu. Hakuna timu dhaifu inaenda kuingia klabu bingwa, hakuna. Tusidanganyane. Gaborone tuliwaona mwaka jana hapa.
Ilikuwa ikiongozwa na Pantev, kocha ambaye alikuwa meneja mkuu wa wekundu wa Msimbazi.
Sawa, waliona hapa yalamu yalamu. Watu Mungu nisaidie ndo walipita. Simba hapa mwaka jana ilikuwa Mungu nisaidie. Watu mechi imeisha. Yaani watu wanasema jini katoka mganga oi. Hao hao Gaborone. Kwa hiyo sio kwenda kufanya nao nini? Masiala. Tujipange, tuangalie jinsi gani ya kupambana nao, tuende kuangalia hatua inayofuata.
Simba first leg anakutana na timu ya Malawi, Mighty Wanderers. Kwa upande wako nini ambacho unawaambia Simba na unaona wakifua dafu na mkaendelea kwenye hatua inayofuata kama wawakilishi katika michuano ya klabu bingwa?
Mimi naonaga timu za Malawi zikicheza na timu za Tanzania zinakuwa mchekea. Kwa hiyo sioni Simba kama anaenda kuzuiliwa na timu kutoka Malawi. Ila sisi tunamwombea apite na kule jamaa apite waende kukutana.
Sielewa.
Tunaomba
Nani unayemwombea huyo Nassoro?
wale hujui kama akipita na anasubiri anaenda kukutana na nani?
Ndio niambie sasa.
Ah, tusubiri, mimi siongei, tuone.
Nani ambaye wewe huyo una wasiwasi naye?
Tusubiri. Tusubiri, tutaona mengi. Tutaona mengi. Ila mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, dua na sala kuiombea timu yetu kusudi wachezaji wetu waendelee kuwa vizuri, kwa sababu lazima wachezaji wetu, sisi tumesajili timu bora kabisa, lazima wapinzani watakuwa wanaangalia jicho baya. Kwa hiyo tuangalie tunawapambania vipi wachezaji wetu. Mpira wa Kitanzania tunaujua. Kama wewe unajua unaweza kukalia ndimu wachezaji wetu watakuwa sawa, kalia. Wewe ukijua ukiomba hivyo wachezaji wetu watakuwa sawa, omba. Wachawi wengi.
Wachawi?
Wengi.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.